Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na ya pili. Ndiyo taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Siku ya leo tunaenda kuanza rasmi kitabu hiki cha Waebrania. Hivyo watu wa Mungu, unaweza pia ukaungana na sisi pale YouTube pamoja na Facebook kwenye chaneli yetu ya Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Itakupa nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kuimarishwa. Wapendwa, vitabu hivi ni vizuri sana, vinatusaidia kukua kiroho. Tufungue kwa sala, tuanze rasmi kusoma. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakunyenyekea katika upendo wako mwingi maishani mwetu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu unayeweza yote. Tunakushukuru kwa sababu unaponya na kuokoa. Tunakuomba e Bwana utusaidie kwa neno lako hili tuendelee kujengwa na kuimarishwa katika maisha yetu. Tutenge na kila mkono wote wa mauti. Neema yako itusaidie kuendelea kusimama katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Wedi Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Waraka kwa Waebrania mlango wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyotukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana? Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, wamsujudu malaika wote wa Mungu. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo, na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi, Mungu, ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako, amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena, wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu. Nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika. Lakini wewe uyeye yule, na miaka yako haitakoma. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume, hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao, wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Mlango wa pili. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Maana hakuuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani, akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuviweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa kuwa ilimpasa yeye, ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye Na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena, nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena, tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.